Niwaombe vijana wa Ikungi na vijana wa Tanzania, Mungu ametupa nchi nzuri. Mungu ametupa nchi nzuri, tuilinde. Tuilinde. Mungu ametupa nchi nzuri, tuilinde. Tanzania hii sio mali ya serikali. Serikali imepewa dhamana kuongoza. Tanzania hii sio mali ya vyama vya siasa. Vyama vya siasa ni machinery tu, ni kama gari ya kusafiria, ni gari ya kubeba malengo ya kila chama, kinakuwa na ilani yake. Lakini Tanzania ni mali ya Watanzania. Vijana wa Tanzania, tuilinde nchi yetu, tuilinde nchi yetu. Hata miundombinu hii ni mali ya Watanzania. Ukiona barabara ni mali ya Watanzania. Ukiona nguzo na umeme wake ni mali ya Watanzania. Ukiona kituo cha afya ni mali ya Watanzania. Mimi nimekuwa hazina pale. Hakuna fedha inayoitwa ya serikali. Fedha yote yote inayotengeneza haya inatoka kwenu. Fedha yote inayotengeneza hii miundombinu inatoka kwenu. Hamna fedha inaitwa ya serikali kwamba nyingi ndio ya serikali. Na mimi Watanzania ninaowafahamu, mnalipa kodi kwa sababu mnaipenda nchi yenu. Hamlipi kodi kwa sababu mna hela nyingi mmeamua muigawie na serikali. Mnajibana, mnajibana, mnasema tuwe na hospitali. Mnabana ziada, mnabana kidogo mlicho nacho, sio ziada. Mnasema tuwe na barabara. Mnajibana, mnasema tuwe na shule ya msingi. Haya ndio maisha ya Tanzania. Hamlipi kodi kwa sababu mna hela nyingi, mmeamua muigawie na serikali ili ijenge barabara. Sasa ukijibana hivyo ukajenga barabara, ukajibana hivyo ukajenga kituo cha afya, ukajibana hivyo ukajenga zahanati, kwa sababu yoyote ile, ukienda ukaharibu, haihurumii nguvu uliyotumia ya kwako mwenyewe. Hii nguvu si ya serikali, ni ya kwenu wananchi wa Tanzania, ya kwenu. Na kama tuna barabara nzuri hivi ukaamua kuiharibu, alafu tena fedha itakayotengeneza ni ya kwako mwenyewe tena. Fedha yenyewe unajinyima kitu kingine ili utengeneze barabara. Tunatengeneza kwa kujinyima na maisha yetu tunajua. Mimi niliambiwa nikafanya mtihani wa kwenda chuo kikuu pale. Wakati nimeambiwa vile, nilikuwa nachunga sekenge pale. Nimekurupushwa, naenda nyumbani, mtihani uliotakiwa ulipie 20,000, Mbeya na shilingi 800. Tulitafuta 20,000 kijiji kizima, haikupatikana. Mpaka nikaambia nikamtafute binamu akiwa Singida pale. Hayo ndio maisha ya Mtanzania. Unajibana namna hiyo. Unauza kang'ombe kako, sehemu inaenda kujenga barabara. Umejibana, ungeweza kuuza ununue na kandama, unajibana unasema ijenge na kituo cha afya. Hiyo ni nguvu yetu wa Tanzania. Mheshimiwa Rais ameunda wizara ambayo inashughulikia mahusiano, iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Tutashughulikia madukuduku madogo madogo, mengine haya ya kimaadili ya nidhamu. Nilishasema nitashuka na fyekeo, nitakuja na watu na fyekeo. Tutashughulikia, tutashughulika na wazembe. Hawawezi wazembe wakatukosanisha, hawawezi wavivu wakatukosanisha. Mengine ya mahusiano tutayashughulikia na yenyewe. Vyama vya siasa, mahusiano, vyote viko chini ya Waziri Mkuu.
Ni moja ya jukumu nililopewa. Mahusiano mengine tutakuwa tunajadili huko tukiwa tunaongea kinyumbani kabisa. Sio mtegana. Na pesa ni akidemu tu yonye hapo iratu wewe. Sio mtegana. Wewe nyumbani wewe kazi demu. Wewe ndaje yo. Ati ne mutenda no sombe yani. Mambo madoa so manyobi. Yote yodaika yonye. Makoro yodaika yonye. Mamelea nenda basmalingani. Zibishibula kumfalimo. Maurenda yonye gudimu. Mamelea ha. Sagusanya gidemu gurana ni nyama, nyama hiyo lakini. Ni kwa nado damanki hapo. Uponge wewe. Wale mondo namba za lama ya kwa jenesi da gebo yani. Nirudi ha. Tutashughulikia yote yale. Na waombeni tuilinde nchi yetu. Wengi wanaochochea haya mambo, fuatilieni, fuatilieni, chukua kwa utaratibu kazuri, fuatilia. Anayepaza sana sauti kuwa chomeni nchi yenu, yeye hayuko hata hapa, watoto wake hawako hata hapa. Zamani Unyirambani kule na Usukumani kule kulikuwa na tabia ya kupigapiga wanawake. Wazee wetu wakawa wanatushauri, kama mmeenda kuchunga kule, rafiki yako akianza kukuambia jioni tukifika tupige wake wetu, uwe na akili. Atafika jioni yeye anapiga ngozi, wewe unapiga wako wako. Wewe kesho wote wanaenda kulima, wewe unaugiza wako wako, umeshamvunja mikono. Watu wako na nchi nyingine wanaishi kule pengine, wanawaambiaje chomeni nchi yenu? Wao watabaki na nchi yao, ninyi mtakuwa na ipi? Wengine kule waliko barabara yao huwezi ukadondosha hata karatasi. Wanaihurumia barabara yao, hata karatasi hawaruhusu kutupa. Hawaruhusu kutupa hata karatasi kwenye barabara yao. Ninyi mnaambia haribuni ya kwenu, wao watapita barabara imenyoka kama mkeka. Wengine majirani zenu hapa, haya mambo mengine ni ya vita za kiuchumi. Wameona Tanzania inajenga reli, wameona Tanzania imeboresha bandari, wameona Tanzania utalii wake unakuwa, wameona mpango kazi, tunataka tujenge reli kusini na kaskazini, wanataka tujenge reli mpaka Singida. Wanajua haya majamaa yanataka kuwa kama Marekani haya. Wanarundika vijana hapo, wanarundika vijana hapo, wawahamasishe vijana walioko huko. Na wale waliorundika wengine ni Watanzania. Wametoa wapi hela za kurundika vijana wote hao nchi ya nje huko? Kama hawajanunuliwa, wametoa wapi hela? Watanzania lazima tuamke, hatupendi namna hiyo. Wanajua Tanzania kuna gesi inataka kuanza kutekelezeka. Wanajua Tanzania kuna madini ambayo hayapatikani duniani kote. Wamejua yanataka kuanza kuchimbwa. Ukienda hapa hapa Manyoni tu hapa, nenda huku wapi, kila kona unakutana madini ambayo nchi zingine hazina. Ninyi kwamba mnaona hawa wanawapenda sana. Lazima tulinde kwa kila Mtanzania. Kila Mtanzania ukitulia, ukitulizana ukawaza, sema Mungu ametupa nchi nzuri. La pili, sema nchi hii ni mali ya Watanzania. Hii si mali ya viongozi wala si mali ya vyama vya siasa. Ni mali ya Watanzania. Watatu, sema maendeleo haya yote yanayofanyika ni fedha na nguvu ya Mtanzania, yalinde. Na ya tatu na ya nne, useme Mwalimu.
Nyerere alisema Mtanzania wa kawaida hawezi kununua watu kabla kwanza yeye hajanunuliwa. Hawa wanao tukana tukana kote kule na wanaendesha maisha kwa kupewa fedha kule, wanapewa kwa ajili ya nini? Wao na nchi zao na wanaishi huko huko. Sisi tumeshaharibu nchi watu. Tunakwenda wapi? Hii ndio nchi yetu Mungu aliyotupa. Na ndio maana nimefika pale Manyoni nikakutana na mkandarasi mmoja mgeni anachezea chezea nchi yetu, nikaelekeza akamatwe, anyang'anywe passport na afikishwe kwenye chombo cha sheria. Hii ndio nchi yetu. Na hata wale wakandarasi wa kutoka nchi za nje, hata kama nchi zao ziliwahi kutawala Afrika, wajue kwamba sisi sasa hivi sio makoloni yao. So anakuja tumemwajiri, anakuja kibosi bosi kama anakagua vibarua wake. Ulikona ufurumunyo. Nimeelekeza akamatwe, passport yake izuiwe, lazima sheria ichukue mkondo wake. Hatuwezi kuruhusu mtu akaje kucheza cheza na nchi yetu hapa. Bwana, nitoe rai kwa vijana wenzangu, nitoe rai kwa kila Mtanzania, viongozi wa dini, viongozi wa kijamii, vijana wenzangu, hii nchi ni yetu. Hii nchi tuna wajibu wa kuilinda. Hata itokee kasoro, tushughulikie na kasoro, tushughulike na kasoro tu. Hata itokee tofauti, tushughulikie tofauti. Tutamaliza mambo yote na Mungu atatusaidia. Tuendelee kumtanguliza Mungu, tumalize tofauti zetu. Hivi vile Unyilambani siku zile zamani zile Unyilambani huku tulikuwa tunalala kitanda kinakuwa na kunguni. Kitanda kilikuwa kina kunguni, kikiwa na kunguni, tulikuwa tunachemsha maji tu, unamwagia kunguni wale watu. Tukishangaa sana sasa hivi kitanda kiwe na kunguni, wewe uwashe moto nyumba nzima. Nadhani shonza kunguni. Kwa nini kunguni unafanyaje mne? Hizi ikatokea kasoro wewe alafu uharibu nchi yako yote. Tunashughulikia kasoro zile. Na mimi niwaambieni, tuna rais msikivu. Tuna rais ana utu. Waje mapana ano nini nyamba, jana muona picha yona. Gwasanya mingi sana. Wanyambani wanana matatizo mingi sana wehanga suluhisho hayo. Manyana. Eh? Manyana. Nane chifu hayo. Nane chifu mwenye. Kwa hiyo nimemaliza hayo, lakini kwa sababu Chifu Kugoto amekuja, mbunge wenu makini kabisa, hazina ya taifa hili, mbunge makini. Nilipoona hayupo hapa, nikasema asije akawa ameenda kununua kile kibao cha Uliampiti. Kile kibao lazima kibaki pale.